Wengine hawakupata sapoti, hawapo. Wewe umepata nafasi hiyo, na elimu kuipata katika umri huo ulionao ni sawasawa na kupaka rangi kwenye jiwe, yani lazima utaacha athari na itakaa. Elimu hiyo ukiipata wewe kwenye utu uzima ni sawasawa na kujaribu kupaka rangi bahari, haitaonekana. Kwa hiyo mna bahati kwa sababu misingi imeingizwa humo tayari, ishakuwa injected na haitatoka leo wala kesho. Hilo ni jambo la kushukuru na kujipongeza, na muendelee hivyo ndugu zangu wanafunzi, isiwe mwisho. Kusoma ni jambo moja, kuelimika ni jambo lingine. Nimefurahi kupata mfano hapa, vijana wametupigia mfano wa ndoa zetu na namna ambavyo tunapata tabu wazazi na watoto zetu, wazazi amini wanaume na wake zetu, wanawake na waume zetu, tunapata tabu. Vijana wamekuja na mfano hapa namna tunavyotakiwa tuishi na wake zetu na waume zetu na watoto zetu majumbani mwetu. Inna hadha dunya hulwatun hadratun, dunia hii ni kitu kitamu sana, kimewekwa na Mwenyezi Mungu amekiweka kwa utaratibu mzuri, yani kizuri, hata kilivyotandazwa ina raha sana. Wallahu mustakhlifukum fiha fayanzuru kaifa ta'malun. Mwenyezi Mungu baada ya kuifanya hivyo sasa amekutandikia dunia hii, kisha anakutazama wewe unafanyaje. Kila kitu kiko mbele yako, kitu kizuri kiko mbele yako, kitu kibaya kiko mbele yako. Sasa wewe unafanyaje na dunia hii? Lakini akaendelea, fattaqu dunya wattaqu nisa. Hiyo dunia pamoja na uzuri wote huo, hebu iogopeni, ni maana mumuogope Mwenyezi Mungu aliyeiweka dunia hii, lakini muwaogope wanawake. Narudia kule kwenye igizo lile, mimi nilikuwa nalizingatia lile igizo lile kwamba iogopeni dunia, lakini muwaogope wanawake. Maana yake ishini na wanawake kwa hekima kubwa na akili kubwa, kwa sababu tangu yapo ni kama samaki aliyepinda na ni mkavu. Sasa ukitaka kumnyosha anavunjika, ukimwacha ndo anakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo kijana wangu na ule mfano wake aliotoa na mkewe pale, nimpongeze, ni mfano mzuri, lakini ni kwamba yeye mwenyewe kama alipatia huko nyuma ni yeye, sasa kama alikosea ni yeye, ndio maana mke anakuwa vile. Kwa hiyo haya ni mambo mazuri, na maana ni elimu imetoka hapa ndani, ni elimu kubwa sana wamepata kule kwenye kusoma. Mmefanya kazi kubwa, yale mawazo hayawezi kuja kuja tu kama watu hawakusoma, hamkukaa mkawaelewesha. Kwa hiyo mimi vijana nawapongezeni, lakini huo mwendo sasa msiuache, msiache. Lakini zaidi mimi ni mtu wa maridhiano na amani. Nimekuja hapa kumwakilisha Sheikh Daktari Alhad Musa Salum An-Naqshbandi ambaye ndiye mwenyekiti wa jumuiya yetu kwa ngazi ya taifa. Mimi ni kiongozi wake kwa ngazi ya mkoa. Kwa hiyo ninapokuwa kwenye mazungumzo na watu wa aina yenu, lazima habari za amani nizilete na tuelewane vizuri. Na yeye atasikitika ikiwa nimetoka hapa sijakuambieni umuhimu wa amani. Nyinyi vijana mmeshasoma na mnaendelea kusoma, lakini kile mlichosomeshwa muende mkakiingize kwenye maisha yenu kwa kusimamia amani, kuelekeza watu umuhimu wa amani. Haya mnaona tunayafanya hapa, kama amani hakuna hatuwezi kuyafanya. Maigizo mliyofanya hapa, kama amani hakuna